Hukmu tashahudi al-akhiri, hukmu ya atahiyatu ya mwisho. Atashahudu al-akhiru rukunun min arkani salati, atahiyatu ya mwisho ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Atashahudi al-awwal tulisema ni wajibu, ni lazima, sio nguzo katika nguzo za nini, za swala. Lakini hii atashahudi ya pili sasa ni rukunu min arkani as-salati, ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Wa hadha madhhabu Shafi'ia, haya ni madhehebu ya Imami Shafi'i wal Hanabila, upande pia wa Ahmad ibn Hanbal wa Daud adh-Dhahiri, wa qaulun inda al-Malikiyya, pia ni kauli kwa upande wa Imami Malik. Wa bihi qalat taifatun min as-salaf, na vile vile kauli hii wameisema baadhi ya maulama waliotutangulia. Wakhtarahu Ibn Baz, na ameichagua kauli hii vile vile mwanachuoni Ibn Baz wa Ibn Uthaymin, na mwanachuoni Ibn Uthaymin. Nenda kwenye kitabu Al-Majmuu Lin-Nawawi, kitabu nambari 3 ukurasa 462, wa fil Mughni libni Qudama kitabu nambari 1 ukurasa 387, wa fi tafsiri al-Qurtubi kitabu nambari 1 ama juzuu ya kwanza ukurasa ni wa 173, wa fi majmu'i fatawa Ibn Baz kitabu nambari 11 ukurasa 248, wa fi majmu'i fatawa wa rasail al-Uthaymin kitabu nambari 13 ukurasa 344. Al-adillatu, tuangalie dalili. Awalan min as-sunna, kwanza ni kupitia hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ya kwanza ambayo inatupa dalili kuonyesha ya kwamba atahiyatu ya mwisho ni nguzo miongoni mwa nguzo za nini? Za swala. Ana Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abdullah mtoto wa Mas'ud, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, amesema kunna idha kunna ma'a nabiyi sallallahu alayhi wasallam fi salati, tulikuwa pindi tunapokuwa pamoja na Mtume rehma na amani zimshukie yeye katika sala, kulna, tulikuwa tukisema katika hiyo atahiyatu, assalamu ala Allahi min ibadihi, assalamu ala Allahi min ibadihi, amani juu ya Mwenyezi Mungu kutokamana na waja wake. Assalamu ala fulani wa fulani, amani juu ya fulani na fulani. Faqala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, la taqulu, musiseme kwenye hiyo atahiyatu, assalamu ala Allahi, amani juu ya Mwenyezi Mungu, fa inna Allaha huwa salam, kwani hakika ya Mwenyezi Mungu yeye ndiyo amani. Walakin qulu, lakini semeni, attahiyatu lillahi wassalawatu wattayibatu, assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Hayo ndiyo maneno Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwafundisha masahaba wakati walikuwa wana maneno yao wanayasema kwenye attahiyatu, akawaambia hayo maneno msiyaseme, semeni maneno haya. Ndo ikawa anawafundisha hii attahiyatu. Fa innakum idha qultum, hakika yenu nyinyi pindi mtakapoyasema hayo maneno niliyowafundisheni, Aswaba kulla abdin fi samai, yatamfikia yatampata kila mmoja ambaye yupo katika mbingu ya Allah, au baina samai wal ardhi, au yupo baina ya mbingu saba na ardhi saba. Mkiyasema hayo maneno basi yatawafikia hao mlowakusudia. Hadithi hii ni sahihi, akhrajahu al-Bukhari, ameipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 835, na hili ni tamko lake Imamu al-Bukhari. Muslim kayapokea maneno haya kwa nambari 402. Wajhu dalalati, tuangalie mwongozo wa dalili kwenye hadithi hii. Qauluhu sallallahu alayhi wasallam, neno lake Mtume rehma na amani zimshukie yeye kwenye hadithi hii, walakin qulu, lakini museme atahiyatu lillahi mpaka mwisho. Wa hadha amru, na hii kauli ya Mtume ni amri. Wal amru yaktadhi alwujuba, na amri inafungamana na ulazima wa kitu. Kawaida mtu anapoamrishwa jambo ni wajibu, lazima lile jambo afanye nini? Alitekeleze. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama alipotoa amri ya kwamba musiseme maneno hayo mnayoyasema, semeni maneno haya, yatamfikia kila mja ambaye yuko kwenye mbingu ya Allah au yupo baina ya mbingu na ardhi, yatamfikia maneno hayo. Kuonyesha hii ni amri kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na amri inahitaji kutekelezwa. Walam yathbut shay'un sarihun, na wala hakijathibiti kitu ambacho kiko wazi wazi, fi khilafihi, katika kwenda kinyume na maneno hayo au kuonyesha kwamba kuna ikhtilafu na maneno hayo. Fayabqa ala wujubihi, itabaki juu ya ulazima wake hiyo atahiyatu. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo atahiyatu ambayo kwamba ni ya mwisho ni rukunun min arkani as-sala, ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni libni Qudama utakwenda ukurasa 387, wa fil majmu'i sharhi al-Muhadhabi linawawi kitabu nambari 3 ukurasa 463. Hadithi nambari 2, an Abdullah bin Sakhbarata qala, kutoka kwa Abdullah mtoto wa Sakhbarata amesema, sami'tu ibn Mas'ud yaqul, nilimsikia Abdullah mtoto wa Mas'udi akisema, allamani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam at-tashahuda, amenifundisha mimi Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye atahiyatu, kafi baina kafaihi, kiganja changu hiki kikiwa baina ya viganja vyake viwili. Yani ina maana Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati anamfundisha ameshika kiganja cha Abdullah bin Mas'ud katika viganja vyake, maana yake mkono wake uko huku na mkono wake uko huku, mkono wa Abdullah bin Mas'ud uko katikati, umeshikwa na Mtume, na Mtume anampa elimu ya attahiyatu. Kama yuallimuni surata min alquran, alikuwa akinifundisha attahiyatu kama mfano alivyokuwa akinifundisha mimi sura katika Qur'an. Rawahu al-Bukhari, maneno haya kayapokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 6265. Muslim kayapokea kwa nambari 402, na hii ni kauli ya upande wa Imami Muslim. Wajhu dalala, tuangalie mwongozo wa dalili. Taalimuhu sallallahu alayhi wasallam at-tashahuda, kumfundisha Mtume Abdullah bin Mas'ud hii atahiyatu, kama yuallimu surata min alquran, kama alivyokuwa akimfundisha sura miongoni mwa Quran. Wa fi'luhu lahu, na hichi kitendo Mtume yeye kukifanya kwenye swala, wa mudawamatuhu alayhi, na kudumu nacho kitendo hichi cha kusoma atahiyatu. Walam yunqal tarkuhu, Na wala haijanukuliwa sehemu yoyote kwamba Mtume aliacha kuisoma atahiyatu, dalla ala kaunihi wajiban wa ruknan min arkani salah. Kwa hali hii inatupa mwongozo na dalili kwamba atahiyatu ya mwisho ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala, kisha ni lazima atahiyatu kama hiyo. Nenda kwenye kitabu Al-Mumti'u fi Sharhi Al-Muqni', kitabu nambari 1, ukurasa ni wa 394. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, na kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pindi aliposema sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Hii inamaanisha ya kwamba kama Mtume alisoma atahiyatu kwenye kikao cha mwisho, basi na sisi tunaposwali tumfate Mtume na tumuige kama alivyokuwa akiswali katika swala zake. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo Mtume alikuwa akisoma hii atahiyatu ya mwisho, basi na sisi tunatakiwa tuisome, na hii ni nguzo na ni lazima katika ibada ya swala. Hadithi hii kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 631.